Yes, bwana, unajua kuna watu wengi sasa hivi wamekuwa wachambuzi wa vita la wakati hawajui lolote. Mtu tu anakwambia bwana, Amerika sasa amejikanyaga mwanangu, Amerika sasa hii pale kwa Iran hatoboi Amerika pale kwa Israeli hatoboi. Nakwambia Israeli ni noma, yani Iran ni mkali mwanangu. Sasa unapata mtu huyu tu anakwambia mambo haya na hajui, hajafuatilia hata mambo ya kivita, yani yeye tu ameingia Instagram pale akaona video za AI zikilepuliwa na mabomu tayari, ukikutana naye yani kila mtu ni mchambuzi. Sasa leo nataka nikueleze vizuri, mimi sitakwambia kama Amerika ni wakali ama Iran ni wakali ama Israeli ni wakali, lakini kupitia huu uchambuzi we mwenyewe ndio utaangalia sasa ni nani hapa ni hatari kwenye hivi vita na ni nani anaonekana atamzidi mwenzake ama ni nani atazidiwa na mwenzake. Lakini kabla sijakuelezea, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukujulisha na inakuletea habari zote kalikali za ulimwenguni. Sasa tuanze kuchambua haya maswala ya vita tukimlinganisha kati ya USA na Iran, alafu baadaye nitakuja kulinganishia Iran na Israeli. Sasa hapa tunaanzia kwa mambo na tanks. Tanks si matangi ya maji. Tank, ukizungumzia tank tunazungumzia zile tanki za vifaru. Nadhani nikitumia neno kifaru wengi watakuwa wanaelewa zaidi. Sasa vifaru vile vya kivita, USA ambao ni Amerika wako na vifaru kulingana na orodha ambayo imewekwa mtandaoni, wako na vifaru 2680, 2680, alafu Iran wako na vifaru 1715. Nadhani umeelewa hapo. Sasa hapo tayari USA imezidi Iran. Nadhani umeelewa. Sijasema eti ni USA ndo kali, lakini kulingana na huu uchambuzi USA imewazidi Iran kwenye masuala ya vifaru. Tukija upande wa aircraft ambayo hii ni meli sasa, meli zile za kivita. USA wako na meli 12, lakini Iran hawana meli hata moja, zile meli za kivita. Upande wa tuende sasa upande wa military aircraft. Military aircraft sasa hizi ni zile ndege za kivita, ndege za kivita ambayo wengine wakiziita, wengine wanaziita jet, wengine wanaita drone, yani bora tu ndege za kivita, lakini drone iko kivyake, lakini hii ni ndege za kivita. USA bana iko na nyingi sana, iko na 15,000, yani iko na ndege 15,000 wakati Iran iko na ndege 700 tu. Hapo tunaona USA pia anamzidi kiumbali Iran. Halafu pia kuna upande wa bajeti ya mapigano. Unajua mtazamaji, ikiwa vita vimeanza, basi ujue bajeti, kuna pesa inatumika, pesa nyingi sana. Pesa nyingi sana inatumika sababu zile ndege zinazoziona mtazamaji, kupaishwa huwa zinahitaji mafuta, na unajua mafuta pia ni bei yake. Alafu pia zile ndege pia kutengenezwa, unajua ukishalipua moja hiyo hairudi, imesha ndio hivyo imeshakufa. Kwa hiyo unafaa kutengeza nyingine. Kwa hiyo vita vyote unahitaji uwe na bajeti kubwa. Sasa USA wako na bajeti ya bilioni 895, yani inaelekea trilioni hii, bilioni 895 pesa hizo, lakini Iran iko na bilioni 15 peke yake. Nadhani unaona hapa pia Iran imezidiwa na USA. Samahani, mafua yananisumbua kidogo hapo. Pia jeshi sasa, jeshi la chini, yani jeshi la chini ya kupigana chini kwa chini. Kunajua kuna jeshi la anga na jeshi la ndani ya maji, alafu kuna hili jeshi la chini hapa kupambana mchangani. Sasa hapa USA iko na wanajeshi kama milioni 1 na laki milioni 1 mtazamaji na 500,000 wakati Iran ina majeshi 600,000 peke yake.
Nadhani hiyo orodha umeweza kuiona hapo. USA anamzidi kila kitu Iran, lakini sijamaanisha kwamba wakienda vitani ama katika hivi vita USA atashinda ama atashindwa. Yani hapo nimekutajia tu ile orodha ya kiukweli. Lakini unajua mtazamaji, siku hizi watu hawaangalii orodha watu hawaangalii orodha sababu kuna watu wanasema kwamba oh, Arsenali ilicheza na Arsenali mara ya mwisho kufunga Chelsea ilikuwa ni 2015 huko. Arsenali haiwezi kufunga Chelsea. Unajua siku hizi hakuna mambo ya rekodi wala mambo na story. Sasa hivi maisha yanabadilika. Ni wewe ni uje ulingoni tupambane tuone nani atakayeshinda. Kwa hiyo hata kama Iran amezidiwa kila kitu na Amerika, lakini kuna uwezekano pia yeye akawa ni mkali kivyake na akashinda kwenye vita pia. Lakini pia upande mwingine tunaona Amerika amekuwa ni superpower. Unajua Amerika ilitangazwa ikawa ni superpower ya kitambo. Kitambo enzi hizo za ukoloni watu kamati zilikaa chini ikaona kwamba Amerika ndio superpower sababu ilikuwa ina uongozi mkali zaidi na silaha hatari zaidi. Lakini tunajua sasa hivi mtazamaji, miaka ni mingi na miaka imesonga. Kwa hiyo kuna uwezekano pia kuna nchi zingine zimekuwa hatari zaidi. Lakini kwa vile orodha tayari, kwa vile Amerika ilipewa tayari hicho cheo, basi kila siku Amerika inataka kujionyesha kuwa hiyo ndio mwamba na hiyo ndio super power. Sababu kuna nchi zingine bado ni hatari, kuna nchi nyingine kama Russia mtazamaji, kuna China, kuna North Korea, hao pia wako na nuclear. Amerika pia iko na nuclear, lakini pia kuna nchi zingine hatari ambazo zinamiliki nuclear. Kwa hiyo Amerika bado isione kwamba hiyo ndio superpower, basi ikadhani itakuja kuvuruga kila mtu. Bwana, kuna wengine hawacheki na yoyote bwana. Hebu angalia hiyo orodha niliyokupa, kama kuna kitu nimesahau kuweka unaweza ukaniwekea pia kwenye comment pale. Unajua bwana, mimi siwezi kueleza kila kitu, pengine kuna mambo fulani unayajua na mimi siyajui. Tunaweza kuelimishana pale kwenye comment, ukaweza kuniandikia bwana, pia Amerika kuna hichi hawana, Iran kuna hichi wanacho. Sababu tukizungumzia mafuta, Iran iko na mafuta mengi kuliko Amerika. Kama unahisi kuna chingine nimesahau bwana, unaweza ukadondosha kwenye comment pale, tuzidi kusonga pamoja. Umbea Media TV usahau ndio inakuletea habari hizi. Kwa hiyo unapokosa kusubscribe basi unakuwa unapitwa na mengi. Cha msingi tu ni wewe usubscribe ili tuzidi kwenda pamoja. Nikidondosha tu unakuwa tayari unazipata habari kama hizi moto moto.